Moyo dunda polepole. Leo nitamwambia Hans jinsi gani ninavyompenda. Hans, nakupenda, nakupenda sana. Kwa maneno haya atanielewa kweli? Ila atanielewa.
Kwa siku ya leo. Ya poa. Sasa. Haina shida. Kuna vitu tunamalizia hapa. Nimekwambia majirani nitakuja kukuona. Alafu kuhusiana na hiyo kazi nilishamaliza, utakiwa tu nipe hela yangu. Haina noma. Wewe nishike fushio unasema wewe utaigiza wewe iingize. Lakini tulishakubaliana kwamba hiyo kazi imekamilika. Ya poa, nipe kama nusu saa hivi au saa moja. Sawa, haina noma. Jamaa. Vipi? Kwa hiyo ndio umeona sehemu sahihi. Sema mwanangu unapenda kujificha.
Kuna upepo sana.
Sio mbaya, niambie.
Safi. Karibu.
Asante. Nimekuja kukusikiliza mshikaji maana kwa sababu ile jambo lako bwana mimi nishalimaliza. Yaani ile jambo lako nimelipiga, yaani nimelipiga kama vile ulivyoniambia, alafu mimi sijapataka kupoteza muda.
Kwa sababu mnapendana.
Airash. Ndio, nimempenda. Tena nimempenda sana. Kwani kuna tatizo?
Hivi Hans, hivi umefikiria mara mbili kweli?
Ailash. Mimi nafikiri hakuna haja hata kumchunguza mtu. Sababu wenyewe waswahili wanakuambia mchuzi wa mbwa ukitaka kujua sharti wa moto. Usikuwe kwa lake. Na sikuwa sababu za kuanza kumchunguza mtu ambaye najua kabisa ana akili timamu. Nakumbuka uliniambia kuwa ule ni shoga yako. Alafu ulisoma naye chuo. Kwa ni mtu ambaye anauelewa na ana utimamu ndani yake. Ndio maana kuwa akasema ananihitaji. Kwa hiyo sikuona sababu ya kuendelea kumchunguza.
Lakini nyinyi sasa hivi nyinyi mnanitenga. Sio kama zamani.
Ailash, mimi siwezi kukutenga mshikaji wangu, sawa? Mimi siwezi kukutenga kabisa. Kwa sababu na kuhusu swala la mitoko baina yangu mimi na wewe itabaki kuwa pale pale. Ila jua tu kwa kuwa sasa hivi ameongezeka mtu. Haiwezi kuwa kama vile zamani. Lakini jua kabisa bado una nafasi kubwa sana kwangu. Wewe una nafasi yako kama rafiki yangu. Na pia kwa Bora kuna nafasi kwa sasa ni mpenzi wangu.
Hamna, lakini ungemchunguza jamani. Lakini wewe umeenda direct.
Oh.
Sasa Hans unavyoongea na mimi basi punguza ukayatoa maneno kidogo.
Unajua sometimes unanichekesha. Unajua unavyoniambia hivyo labda nimetukana au kuna jambo ambalo limekukwaza, basi nisamehe kwa kosa. Sawa. Ila lakini sijaona kama kuna baya ambalo nimelizungumza kwenye hilo. Sawa.
Hans, nakuja swali. Hivi mtu akikupenda unajua?
Hapana. Labda niambie.
Yaani mpaka akufuate akwambie.
Lakini hivi siwezi kufahamu kama mtu ananipenda.
Kumbe kosa ni langu. Laiti ningemwambia angekuwa kwangu.
Sio, siwezi kufanya.
Basi nikuje swali lingine.
Sawa.
Tunaongea tu. Yaani mfano kama yaani Debora umemfumania yani, utafanyaje? Utaumia au
Inategemea. Itategemea na hilo fumanizi lenyewe. Kwa sababu huwezi kuchukua maamuzi pasi na uchunguzi. Kwa kama nitamfumania, nitaangalia uzito wa hilo jambo liko wapi, ndio nitachukua maamuzi. Alafu ukizingatia penzi letu bado jipya, nitachunguza kitu gani ambacho kilichofanya mpaka afanye hilo jambo.
haumfukuzi?
Sidhani, na ndio maana nikakwambiaje kwamba itategemea na uzito wa tatizo au na changamoto yenyewe mpaka ananifumania.
Inaonekana Debora amekuteka sana eh?
Sio sana kushinda wazazi wangu, ila lakini ana nafasi kubwa kwa sasa. Sababu imeshafika hatua unapokuwa na unavyoanzisha mahusiano, maana yake kwamba unatarajia kupata familia. Sawa. Na mimi naona sasa ni wakati sahihi wa kutengeneza familia yangu. Hivyo namuona kwangu ni sahihi na niko tayari kuwa baba wa watoto wake.
Yaani Hans. Yaani kabisa hadi familia kwa hiyo Debora, yaani umemchunguza kabisa Debora kwamba anafaa kuwa mama kwa watoto. Eh?
Ailash.
Yaani Hans, yaani unavyoongea hivyo yaani moyo wangu unaniuma.
Kwa nini sasa unaongea?
Sababu mimi rafiki yako.
Oh. Kwani kuna baya ambalo nimeongea hapa?
Hamna. Na wengine punguza ukali wa maneno, mimi rafiki yako.
Sawa. Ailash, mimi nimekwambia mimi na wewe hatuwezi kutengana wala hatuwezi kufanya kitu chochote ambacho kitakachotuweka, yani kitakachotuweka sisi mbali. Ila utofauti utakaotokea kuanzia vile nilipoanzisha mahusiano na Bora ni kwamba nitakuwa natumia muda mwingi sana kwenye kumfikiria, kwa sababu ndio mtu ambaye naenda kuanzisha naye maisha mengine ya kupanga bajeti ya maisha kamili ya mwanaume kwa mwanamke. Kwa hiyo wewe nafasi yako itaendelea kuwa pale pale. Utabaki kuwa rafiki bora yule ambaye ulinikutanisha na mwanamke bora mwenye thamani sana katika maisha yangu. Tena mwanamke ambaye yani wow.
Kwa umempenda kabisa.
Hey, Ailash, mimi nafikiri hata siku ya shughuli yetu itakuwa noma.
Mbona umempendea nini Debora? Yaani
Nimempa nafasi kama za wanawake wengine wanapopendwa na wanaume wengine. Come on. Alafu umekasirika kinoma na pia hata mimi sijakuzoea hivyo. Na unakuwa mnyonge sana kipindi hiki. Shida nini?
mafua tu.
Na vipi ushatumia dawa?
Shatumia.
Basi sawa. Ila nikuombe kitu kimoja. Mimi natumaini unamjua vizuri na ndio maana ukanikabidhisha maneno yake kwangu. Hivyo akanipelekea hata mimi kutekeka kihisia juu yake. Sawa. Sasa naomba tusilizungumzie sana ili jambo. Nilitamani ama nitarajia kusikia kile ambacho umeniitia. Na kuna juzi ni kama sikosei, nakumbuka uliniambia kuna mchongo fulani hivi. Vipi ulishakamilisha?
Ndio hivyo. Kaikamilisha.
Basi sawa, utakapokamilisha utaniambia. Bora anipigie. Lakini siwezi kupokea hii simu kwa heshima yako. Najua kabisa ni mtu ambaye anajua sana kudeka. Na anapopiga simu hapo amalizi kuongea muda huo. Hiyo basi nitampigia nikitoka hapa. Sawa.
Nishakwambia basi ukiwa na mimi basi punguza ukali wa maneno.
Aya.
Kwani usipo na mimi utapiga story?
Na ndio maana sijataka nipokee simu yake. Nimejali na kuheshimu wito. Sasa
Lakini Hans, kwa ndo unaondoka.
kuna yule jamaa hapa amenikera unajua. Yaani nimefanya kazi yake, tumekubaliana shilingi 50,000. Eti cha ajabu. Amekuja ameikagua kazi kabisa fresh, kaniambia fresh. Ananiambia mimi shilingi 30,000. 20,000 yangu ananiambia oh, sio kimeenda kimerudi, ndio muda ule umeona hapa nakomea naye. Kwa naomba nikamcheki animalizie pesa yangu kwa sababu kuna vitu vingine. Bora baadaye nitakusoma, au sio?
Haya.
Poa basi.
Baadaye bwana.
Hansi, nitafanya kila njia na kila liwezekanalo unipende mimi na umchukie Bora.